Sote twajua kwamba tupo katika hadhara ya kumtashkhisi, kumtaja, kumsifu, kumuenzi, kumnusuru, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwa hayo yote kazi hiyo kaifanya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake. Mmoja katika wanachuoni wa Azhar Sharif anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtifu wa yumajidu, Qur'ani ya Mola wako yote inakutangaza na kukusifu na kukutakasa wewe. Ikiwa hivyo ndivyo, basi hakuna yoyote atakayekuja kusema maneno ikawa ameleta mpya au ikawa ametosheleza, kwa sababu yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema yule bwana mmoja ambaye ameanzia maneno yake kusema, qalbi yuhadithuni bi annaka mutrifi arafta am lam ta'rifi, akafikia pahala kusema lau asma'u Yaquba dhikra malahatin fi wajhihi nasiya aljamala li Yusufi, au law ra'ahu aidan ayubu fi sinati alqara min albalwa shufi, kamulat mahasinuhu walau ahda sana lilbadri inda tamamihi lam yukhsafi, wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiamua eti sasa nimseme nimueleze, zama zitakwisha, na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hapajasifiwa chochote. Kwa nini? Kama alivyosema Imam Busiri. Imam Busiri katika kasida yake ya Burda anasema hivyo kwamba yeye ni mtu aliyokamilika maana yake na hakika yake na sura yake, na akafikia pahala kusema kwamba hamna hata kinywa kitakachoweza kutamka wazi sifa zake. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu na amempamba kwa kitu kikubwa, nacho ni tabia. Wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko juu ya kilele cha tabia tukufu. Neno hilo ukilitizama utaona inathibitika na kudhihirika wazi ule ukamilifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni kitu kigumu sana mtu kukamilika tabia zake. Anaweza akakamilika maumbile, ana kichwa cha kawaida, mikono miwili, miguu miwili, tumbo, kila kitu, lakini kwenye tabia mapungufu yatapatikana tu, na hilo litizame. Wanachuoni wengine wanasema hata pale Mwenyezi Mungu aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni upande wa tabia. Kwa nini? Kwa sababu chukua kipimo wewe, yoyote unayempenda hutompenda kwa yote. Kuna unayempenda kwa maneno yake, lakini utachukia vitendo vyake. Lakini kuna mwingine vitendo vyake vinakuvuta, hutaki kusikia maneno yake. Hata we mwenyewe ukijitizama ukajichunguza ndani, utakuta una baadhi ya sifa au tabia huzipendi. Na ubaya wa tabia ni kiungo ambacho kwamba hakiwezi kubadilishika. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi aliyopokea Imam Ahmad anasema, lau sami'tumul jabala zala min makanihi fasaddiqu wa in sami'tumur rajula zala an tibaihi fala tusaddiqu. Hadithun sahih. Na uzuri wa hadithi hata Imam Albani naye kaikubali, maana siku hizi tunalazimishwa hivyo. Anasema mkisikia jabali limehama kutoka huko lilipo, kwa mfano Kilimanjaro au Mlima Meru au Everest ile ya kule Uturuki, imehama kutoka kule ilipo imekuja hapa Mbweni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usitie doubt, kubali, inawezekana, kwa sababu dunia inazunguka. Lakini mkisikia mtu ameacha tabia yake, usikubali kirahisi, mchunguze chunguze kidogo. Kisikia fulani zamani alikuwa mwizi, kisha sasa hivi bwana jamaa safi kabisa, si mporaji wala si mwizi tena, usikubali kirahisi. Chukua fedha, ukimwona mtupie pembeni, alafu tulia hivi. Akiokota akikurudishia, sema alhamdulillah. Lakini sometime anaweza kaikanyaga hivi, kisha anakusubiri uondoke aokote. Jichunguze hata wewe mwenyewe. Una vijitabia unapenda vidhihirike mbele za watu, na kuna vijitabia ni vigonjwa hutaki vidhihirike mbele za watu. Mimi hupenda kuzungumza na mifano. Juzi nilikutana na mtu mmoja Morogoro, kabla sijamuita jina lake ninalomjua huku Kariakoo, Magomeni, Ilala na Mbweni, nimemkuta kule, nikamwambia bwana, kabla sijakuita huku unaitwa nani huku? Tumsalie Mtume Muhammad. Huku wewe unaitwa nani? Sije nikakuita jina lile nikaharibu. Saa nyingine huku ndo president. Jitizame, unapokuwa msikitini ndivyo unavyokuwa maulidini. Unavyokuwa maulidini ndio unavyokuwa kwako nyumbani. Unavyokuwa kwako nyumbani ndivyo unavyokuwa maskani. Unavyokuwa maskani ndivyo unavyokuwa katika mipira. Kila sehemu utajikuta una tabia zako. Je, mchana tabia zako ndio zile za usiku? Na hapo ndo pagumu. Mchana unakuwa na tabia zingine, kiza kikiingia tu unabadilika, mavazi, miondoko. Naona mnavyocheka, tunagusana gusana. Unaweza kuwa uko peke yako ukatizama huku ukazima taa ukayafanya mambo hayo. Umeelewa Sheikh Muhammad eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule yule akiwa nyumbani, ni yule yule akiwa msikitini, ni yule yule akiwa barabarani, ni yule yule akiwa ugenini, ni yule yule akiwa kwake, ni hivyo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mmoja katika washairi anasema ulufu tiba'in fi ulufi hayakila yuhayyiruni minha tabaudu walqurbu fahadha damimun jazimun bidamama fahadha jamilun laysa fi husnihi aljadhbu hal hadha allaghzu au annani ana allaghzu almuhayyaru was'abu. Tumsalie Mtume Muhammad. Anasema kuna mamilioni ya tabia katika mwili mmoja. Mimi Walidi nilosimama hapa kimaumbile ni huyu huyu, lakini kitabia tuko karibu 6,000. Nikiwa sokoni maneno mengine, nikiwa msikitini, muona hapa nilivyoshika microphone hivi, ninavyo swing hivi, basi ukinikuta nimeshika mswaki so mimi. Tumsalie Mtume Muhammad. Hata hawa mashehe hao hivyo hivyo, ndio utakuta shekhe ana ilmu, ametafawak, unapomgusa yumo, si ilmu za sheria, si ilmu za kaida kwa maana ya lugha na ilmu gani, mpaka ilmu hizi za mazingira amekolea. Lakini sasa mguse katika ubinadamu wake. Asante bwana, kaanza vibaya huyo. Jazakallahu khair. Na hii ndio rangi inayotawala leo. Tumsalie Mtume Muhammad. Kanitoa huyu bwana pasi, nilikuwa naongea nini? Fedha fitna kubwa. Ulufu tibain fi ulufi hayakila. Mtu mmoja ana tabia milioni 1. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia yake ni ile ile. Ndiyo maana alipotakiwa mmoja katika wake zake, hebu tueleze mumeo alikuwaje, siflana Rasulullah, alikuwa namna gani? Angalia alivyostiki akisema kana khuluquhu alquran, Tabia zake mume wangu ilikuwa ni Qur'an. Yani unavyoiona Qur'ani, hata ile inna a'tainaka al-kauthar, mtume huyo, wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidika. Hizo ka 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 Muhammad huyo. Jipe muda ukaitafute kila ka moja ilikuwa katika sura Dhuha, utamuona kweli kana khulquhu alquran. Unaweza kushangaa kana khulquhu alquran vipi katika tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu. Hapa anatukano Abu Lahab na mkewe, Muhammad anaingiaje? Naam, kwa sababu ya Muhammad katukano Abu Lahab. Maana ilikuwa hata ukimgusa, ukimdara, Qur'ani inashuka kwa ajili ya yeye. Wadhuha wal-laili idha saja, kwa mujibu wa wanachuoni mashekhe zetu wanatuambia ni ule mula au muda ambao Jibril alayhi salam hakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi cha siku 13 au wiki mbili. Ikawa pale Maka pako kimya, halijasikika jipya katika upande wa nini, wa wahi. Watu wakaanza kumzogoma, haya kiko wapi? Huna jambo. Wengine akasema yuko wapi yule mtu alikuwa anakuletea habari za uongo uongo, mbona kimya? Watu wazima waliwaambia sisi tulikuwa tunajua ngoma ya kitoto haikoshi. Si unajua watu wazima na maneno hayo. Tunajua tu ngoma ya kitoto. Haya, mbona siku 14? Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwanadamu kile kilikuwa kikimuudhi kikamuumiza, lakini hakuwa na jinsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamleta Jibril na kumjibia lile walluha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Na apa kwa wakati wa dhuha na usiku pindi unapofunika kila kitu, kaapa Mwenyezi Mungu, kaanza na kiapo akisema ma wadda'aka rabbuka wama qala, Mola wako hajakuacha wala hajakubughudhi, kama anavyosema wenda azimu huko mitaani. Ma wadda'aka rabbuka wama, kisha akamwambia walal akhiratu khairul laka minal ula, akhira ni bora kwako kuliko dunia. Tafsiri nyingine, watakaokuja mwisho watakukubali zaidi kuliko hawa sasa huko Maka. Ndio sisi tumswalie Mtume Muhammad, hatujamuona hatujaishi naye, lakini kila mmoja hapa ana picha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fikra na mawazo yake. Walal akhiratu khairul laka, kisha kama wala saufa yu'tika rabbuka, na wallahi Mola wako atakupa utaridhia. Anaambiwa Mtume Muhammad. Hebu piga mstari aya hiyo, ikiwa wewe ni mwenye mazoea ya kusoma Qur'ani na kuizingatia na kuitizama ndani yake. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, ilivyokolea, na Mola wako atakupa na utaridhia. Mwanadamu hana sifa ya kuridhika. Ridha nasi ghayatun la tudrak, kama wanachuoni wanaosema, radhi za binadamu ni ukomo usiofikwa. Wala usijitahidi siku moja ukataka uwaridhishe watu. Nimemuona hapa mudiri alikuwa anataka kila mmoja amtaje maneno anayarudia yale yale. We pwaga tu twende. Mwisho sema wala dhikrullahi akbar. Wote mpo, Mungu anawaona, kesha wataja, inatosha. Lakini ukitaka kutaja mmoja baada mwingine, ile ndio unazidisha matatizo sasa. Mara unamwacha kumtaja mkubwa, si afadhali mtaje mkubwa, umeacha kumtaja mtu mwenye tabia ya nongwa. Aji tena mwakani. Ukimpa mandazi mazuri, samaki wazuri, umpe utakachompa hapa na ukimtunza, lakini kwa sababu tu wenzake umewataja yeye kumtaja, zogo lake si la kawaida. Mimi acha shughuli zangu nimekwenda Mbweni bwana, hujanitaja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anambia wewe haupo katika tabia hizo za nongwa nongwa, wala saufa yu'tika rabbuka.
Mola wako atakupa na ataridhia. Tizama ajabu, hakusema atampani, yani atampa kitu gani. Raha ya kupewa lazima uambiwe utakachopewa. Nitakupa kanzu utafurahi, nitakupa simu utaipenda, nitakupa pesa utanunua biskuti, nitakupa nyumba utakaa humo ndani. Yakaambia wala saufa yu'tika, Mungu atakupa kitu gani? Hajakitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wanatuambia kule kutotajwa atakachopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake atapewa kila atakachokitaka. Haya, jambo dogo hilo. Hadhfu al-ma'mul yushiru ila al-umum, kuondoka kutajwa kile ambacho atakachopewa inamaanisha kila atakachokitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam atapewa. Na nani mtoaji? Ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana vipawa vingi sana. Ndio mmoja katika wanachuoni kaisoma hii akasema, qara'ana fi dhuha wala sawfa yu'ta fasarra qulubana dhalika al'ata fahasha ya rasulallahi tarda wa fina ma yu'adhabu au yusah. Tumsalie Mtume Muhammad. Anasema sie tumesoma katika Qur'ani tukakuta Mungu anasema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Cha ajabu utakayopewa ni wewe, lakini sisi tumefurahi. Wewe ndio utakayepewa, sisi tukafurahi. Inawezekana hiyo? Anapewa mwingine ukafurahi wewe. Mfano mimi nagawa pesa huku, wewe upati ukafurahi huko nyuma. Wewe umepewa, sisi tutafurahi. Kivipi? Nasema hasha ya Rasulullah, haiwezekani ewe mjumbe wa Mungu, kwa namna tunavyokujua na huruma yako kuhusiana na sisi umma wako, kiasi unakufa neno lako baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, unasema ummati ummati. Huyu mtu sio mchezo. Anakufa anasema ummati ummati ummati. Anasema kwa namna ile sisi tunajua wewe haiwezekani ukafurahi siku ya Kiyama kupewa utakapopewa ukaacha kututaja sisi tusiingie motoni. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.